Yes, bana, katika msimu wa mwaka 2020 2021 klabu ya TP Mazembe kutoka DRC Congo inashika nafasi ya pili kati ya timu bora zaidi barani Afrika na nafasi ya kwanza ikishikwa na Esperance de Tunisia huko nchini Tunisia, ambako Simba Sports Club ya Tanzania inashika nafasi ya 16 katika takwimu ambazo zilitolewa siku ya juzi. Bana, siku ya leo majira saa 11 jioni tayari wameshatangaza kwamba mchezo utakuwepo baina ya Simba dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ni moja ya mechi ambazo zinasubiriwa sana. Na siku ya jana viongozi kutoka pande zote mbili, makocha pamoja na matimu captain, walipata wasaa wakuja kuzungumza na vyombo vya habari, lakini swala kubwa ambalo zaidi lilinukuliwa kutoka upande wa TP Mazembe ni kauli ambayo ilizungumza kocha wao mkuu ambaye anafahamika kama Felix Mwamba, ambapo alisema kwamba wachezaji wote wa Simba ni wazuri, hawategemei mchezaji mmoja mmoja, wanacheza matimu, ila kama nikipewa nafasi ya kuchukua mchezaji mmoja kutoka Simba nitamchukua RallyBwalya kutokana na uwezo wake, kwa namna ambavyo ameonyesha uwezo mkubwa sana katika mchezo ambao umepita. Kwa mujibu wa kocha huyu ambaye anafahamika kama Felix Mwamba, amezungumza na kusema ya kwamba amekuwa akimfuatilia Bwalya sana katika mitandao ya kijamii toka amesajiliwa akitokea huko kwao Zambia, ambako ametua katika klabu ya Simba na kuanza kufanya mambo makubwa katika michezo michache ambayo amecheza hivi karibuni. Hapo awali, baada ya kusainiwa na klabu yake ya Simba, Watanzania wengi walimtolea maneno ya kejeli kwa kuona kwamba Simba amepigwa kwa namna ambavyo alicheza. Bana, RallyBwalya ni nani? Ni mmoja ya wachezaji hatari zaidi kutoka Zambia aliyezaliwa Mei 29 mwaka 1995 katika eneo ambalo linafahamika kama Kwite lililoko huko Zambia, na kwa sasa tunavyozungumza ana umri wa miaka 25, akiwa ni moja ya wachezaji ambao wamefanikiwa kucheza michezo mitatu katika timu yake ya taifa ya Zambia, lakini vile vile amefanikiwa kupitia katika vilabu mbalimbali ambako rasmi inaonekana katika msimu wa mwaka 2013 2014 alijiunga na timu ambayo inafahamika kama Zanaco FC, ambako rasmi Januari 1 mwaka 2014 aliondoka na kwenda kujiunga na timu ambayo inafahamika kama Power Dynamo, ambako alijiunga tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2014 hadi Januari 1 mwaka 2017, na kisha baadaye haikuonekana kwamba alielekea katika timu gani, lakini rasmi Agasti 15, 2020 alijiunga na Simba Sports Club ya Tanzania, lakini inasemekana ya kwamba mabosi wa klabu ya TP Mazembe kwa hali na mali wako tayari kumvunjia mkataba RallyBwalya baada ya kocha mkuu kuzungumza. Kwa mujibu wa wachambuzi wa soka kutoka Tanzania ni kwamba kwa sasa kikosi cha TP Mazembe kiko katika wakati mgumu sana, hasa ukilinganisha hako katika uwezo mzuri sana, na wanapoelekea katika klabu bingwa barani Afrika wana kila nafasi ya kupoteza kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakicheza. Lakini achilia mbali na hilo, kwa namna ambavyo wamekuwa wakionyesha soka lao kwa siku za usoni imekuwa ni tofauti na ile TP Mazembe ambayo tulikuwa tukiifahamu. Kwa nini TP Mazembe wanaweza kumchukua mchezaji huyu? Ni kutokana na uwezo mkubwa sana wamiliki wao ambaye anafahamika kama Moise Katumbi kutoka Kongo. Ni moja ya watu wenye utajiri mkubwa sana, na inasemekana ukimtoa rais, yeye ndiye anayefuata mtu wa pili kwa watu wenye ushawishi pamoja na utajiri mkubwa sana kutoka DRC Congo. Ni mfanyabiashara pia, ni mtu ambaye amewekeza kwa kiasi kikubwa katika soka akiwa mmiliki wa klabu ya TP Mazembe iliyoko na makao yako huko DRC Congo. Bana, timu hii ilianzishwa mwaka 1939 na kama ulikuwa hujui kirefu cha TP Mazembe ni Tout Puissant Mazembe. Hicho ndicho kirefu cha TP Mazembe, na rasmi uwanja ambao unafahamika kama Stade TP Mazembe ulioko Lubumbashi kwa DRC Congo, wenye uwezo wa kuingiza watu zaidi ya 18,500, na mmiliki wake kwa sasa kama nilivyokuambia anafahamika kama Moise Katumbi Chapwe, na ligi ambayo wanashiriki kwa sasa inafahamika kama Linafoot. Bana, kutoka Tanzania TP Mazembe ilifanikiwa kuwachukua wachezaji wengi akiwemo Mbwana Ali Samatta kutoka katika klabu ya Simba, lakini achilia mbali na hilo walimchukua Thomas Ulimwengu kutoka Tanzania pamoja na Ramadhan Singano akitokea katika klabu ya Azam, swala ambalo lilikuwa ni kubwa sana na lilijadiliwa sana na wachezaji wote wa Kitanzania ambao wameenda katika klabu ya TP Mazembe. Tumeona wakiwa tegemezi kama ambavyo kwa sasa wanakuambia Thomas Ulimwengu ndiye mchezaji mwenye uwezo mkubwa ukilinganisha na wachezaji wengine katika kikosi cha TP Mazembe, ambako kuna jamaa ambaye alikuwa anafahamika kama Mputu na kwa sasa inasemekana kiwango chake hakiko kama Zamani. Lakini kulikuwa na tetesi kwamba TP Mazembe pia walikuwa wakimhitaji Jonas Mkude pamoja na Faisal Mtoto kutoka Tanzania, lakini madili haya inaonekana yamekwama, ndio maana mpaka leo hii zimebaki kuwa story tu ambazo zinazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, na ni swala ambalo limekuwa likizua gumzo sana, watu wengi wasijue kwamba ni kitu gani hasa ambacho kitatokea. Lakini kwa hili raundi hii inaonekana kabisa kwa 100% wanatamani kumchukua mchezaji huyu ambaye anafahamika kama Rally Bwalya, na kama nilivyokuambia raia wa Zambia ambaye alijiunga na timu ya taifa mapema Agosti 15, 2020 baada ya kusaini mkataba, lakini ni mchezaji ambaye pia ameonyesha uwezo mzuri sana. Bana, sijui kwa upande wako unalizungumziaje swala hili. Mimi nachokuomba usahau kunipa maoni yako hapo chini ukimzungumzia mchezaji kwa namna ambavyo umekuwa ukimfahamu. Lakini vile vile usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest updates pindi tunapokuwekea habari pamoja na matukio na uchambuzi wa kina kabisa katika chaneli yetu. Siku zote tumekuwa tukizungumzia, na siku ya leo tunapokwenda kushuhudia mtanange mkali baina ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya TP Mazembe. Na zaidi kitu ambacho ulikuwa ukijui ni kwamba timu hizi ziliruhusiwa kusajili, na siku ya leo tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2021 ndio siku ya mwisho kabisa ambako dirisha la usajili linafungwa, na Gikanji ambaye alikuwa anatokea DRC Congo, klabu ya Simba wameweza kuzungumzia swala lake vizuri sana na kusema ya kwamba msimu huu imeshindikana kumsajili mchezaji huyo kutokana na yeye kushiriki katika mashindano ya CHAN akiwa na timu yake ya DRC Congo, na inaonekana wameenda robo finali, hivyo ni ngumu kwa upande wa klabu ya Simba kumvunjia mkataba na kumdondosha Msimbazi, swala ambalo limekuwa ni tofauti sana, tofauti na ambavyo lilikuwa likijadiliwa. Kwa mujibu wa Barbara Gonzalez, aliweza kulizungumzia swala hilo siku ya juzi wakati anafanywa interview, na sidhani kama tulipata wasaa kulijadili kwa kina, ila Barbara aliweza kulizungumzia swala hilo na kuliweka sawa ya kwamba Gikanji bana hawezi tena kutoa Tanzania, labda wamtarajie katika msimu ujao katika dirisha kubwa la usajili ambako kama tunafahamu linatarajiwa kufunguliwa mapema mwezi wa 7 baada ya ligi kumalizika, na hapo ndiko tutakapojua nani ni nani, nani anakwenda wapi. Lakini kwa tetesi kwa sasa ni kwamba Rally Bwalya huenda akatimkia katika klabu ya TP Mazembe kwa kuwa wameshaonyesha nia ya kwamba wanamhitaji, lakini kwa upande wa Simba sijui kama watamwachia, kwani ni mmoja wa wachezaji ambao kwa siku za karibuni wameonyesha uwezo mkubwa sana katika michezo yake miwili ya mwisho ambayo amecheza, ndio michezo ambayo ameng'ara zaidi na zaidi, na ndio maana hata mimi nikaona si vibaya tukalijadili swala hilo kwa kina kuhusiana na Rally Bwalya. Bana, mtu wangu nguvu, baada ya hayo hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, na kisha waambie wenzako GM behind the MIC. Tulikuwa pamoja kwa ajili ya kukusogezea hili na trend sana na kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Rally Bwalya ama